Pesa ulituibia.
Tukiachana na uhuni basi tuangazie taarifa inayofungamana na elimu. Ni kwamba Tume ya Huduma kwa Walimu nchini TSC imeongeza juhudi za kuimarisha elimu jumuishi kwa kupanua mafunzo kwa walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia programu ya mafunzo kwa wanafunzi inayofanyika katika taasisi ya Kenya ya Elimu ya Mahitaji Maalum KISE. TSC imesema mpango huo unatarajiwa kuboresha utambuzi wa mapema, tathmini na upangaji wa wanafunzi wenye ulemavu katika shule zinazofaa, huku ukiimarisha ubora wa elimu kote nchini. Akizungumza wakati wa programu hiyo ya mafunzo kwa wanafunzi ama kwa wakufunzi katika taasisi ya Kenya ya Elimu ya Mahitaji Maalum, mkurugenzi wa uhakiki wa ubora na viwango vya tume ya kuajiri walimu Ruben Ndhamburi alisema kuwa TSC imeendelea kuajiri na kuwapanga walimu waliopata mafunzo ya elimu ya mahitaji maalum katika taasisi zinazohitajika ama zinazohitaji utaalamu wao.
Education. And what we have done as a commission, we have allowed our teachers and given them study leave to come and do the curriculum of at KISE, and once they are qualified, they are posted to the special needs institution. With the renewal of the competency-based education, we did introduce a pathway that is catering for what we call the stage-based pathway that is catering for the severe special needs learners. And the special needs learners are taken through a level, we call it a foundational level, intermediate level, pre-vocational level, and vocational level. Now, Kenya Institute of Education has developed curriculum for those levels.
Tukisalia na elimu ni kwamba